Kijana, karibu.
Naam. Asante.
Hapa ndo nyumbani kwangu.
Asante.
Mimi nia kukuleta hapa ni nia hiyo moja tu, uje unisafishie, kunifanyia fanyia usafi maua. Unaona maua?
Eh.
Ah, maua yanakaribia miezi 6 hivi hayajamwagiliziwa maji. Alafu pia kitu kingine, madirisha. Mimi na allergy na vumbi na madirisha.
Ah, sawa.
Huwa sipendi kabisa, sawa eh?
Eh.
Alafu kingine, hii rangi unaiona hii, nataka uwe na unaisafisha safisha kidogo kwa mbali.
Na maji.
Eh, sio na maji, usinichanganyie mada. Ukinichanganyia mada utaondoka. Usijifanye mjuaji, hapa ni nyumbani kwangu. Si unataka kazi?
Eh, bosi.
Eh, ndo utulie sasa.
Eh.
Unizoee mimi. Mimi ndo huwa niko hivi, sawa eh?
Eh.
Nani? Ni njoo mama.
Abe.
Ah, mwanangu.
Abe.
Nimekuletea mtu special kwa ajili ya kazi ndogo ndogo za kumwagilizia maua, kufanya fanya kazi, kufyeka fyeka majani. Wewe kazi yako ni kukaa tu, yaani kibidi unyanyue miguu juu, angalia Ottoman, maana nimelipia na kingamuzi, sawa eh? Sasa huyu kazi yake itakuwa ni hiyo, sawa?
Sawa baba.
Muda mimi nakuwa sipo, kazi yake ndio itakuwa ni kumwagilizia mwagilizia na lima maua. Asiingie ndani, maana nawajua vijana wakawiagi wanapenda sana kuteza.
Sawa baba.
Kijana, karibu hapa ndo nyumbani.
Ah, asante.
Eh, karibu sana.
Asante.
Twende ndani.
Alafu baba, yaani mara nyingi huleta mfanyakazi mzuri.
Eh.
Alafu anaonekana ni mtu ambaye ana nguvu sana. Alafu pia ni handsome sana.
Huyu Msukuma huyu.
Msukuma.
Eh, Msukuma. Si unamwona hata alivyo. Amejazia mbavu saba. Ndio maana mimi nimempenda sababu moja. Kwanza ni mtu mcheshi. Alafu ni mrefu kunizidi mimi.
Ni kweli.
Kwa hiyo hata muda mwingine nikitaka labda kuweka taa juu ananibeba huyu. Umeona eh? Kijana,
Okay, fine.
Naam.
Karibu.
usilete tamaa. Hata kama umesifiwa na mwanangu, wewe usilete tamaa. Na wajua vizuri. Unajua mafuta vizuri?
Eh, ah,
Kuwa makini, mwisho wa siku utakuja kukutana naye. Ah, twende ndani.
ah.
Twende.
Sasa mbona kama unaogopa?
Hamna, unajua nini? Wewe ni mtoto wa bosi na hiki kitu ambacho unachokifanya hapa sio kizuri. Kiukweli mimi naogopa naweza nikapata matatizo.
Hamna bana, hata usiogope. Ah, unajua ni mwanaume mzuri sana. Yaani una kifua kizuri, yaani una hips nzuri, alafu hata nywele zako pia ni nzuri. Kwa hiyo nadhani unanifaa. Alafu kitu chengine kwamba siku ambayo baba amekuleta pale nyumbani, kikweli nimetokea sana kukupenda. Na kama ukinikubalia, naweza nikamkumbusa baba yangu akuongeze mshahara. Na kama ukikataa, nitamwambia kufukuze kazi. Kwa sababu wengi sana waliokuja hapa hawajadumu kwa sababu ya mimi.
Nakuja.
Unanikimbia sio? Labda sio mimi nitakuweka mkononi mwangu. Lazima nikupate. Hivi wewe unajifanya bwana misimamo sana eh? Yaani kila kitu ambacho nakwambia mimi hautaki. Kwa nini? Alafu yaani wewe una bahati sana ujue. Yaani umepata bahati lakini unashindwa kuitumia. Kumbuka mimi ni mtoto wa bosi. Upo wanaume kibao huko nje wanatamani, lakini sina muda nao, mimi siwapendi. Wewe nimekupa nafasi unashindwa kuitumia. Kumbuka bahati haiji mara mbili. Upo?
Mila, nisikize nikwambie. Mimi sijaja hapa kupata unachokitaka wewe. Mimi nimekuja kupata kazi. Kwa hiyo niache nifanye kazi. Huko unazidi kuendelea unavuka mipaka. Mimi nakuheshimu, wewe ni mtoto wa bosi. Kwa hiyo naomba tunza heshima yako Mila. Usifanye hivyo unachokitaka.
Hebu rudi hapa. Hivi una akili kweli wewe? Wewe una akili timamu nakuuliza?
Achana na mimi.
Umekuja kufanya kazi eh? Eti eh? Umekuja kufanya kazi. Sasa basi tuone hiyo kazi ambayo umekuja kuifanya. Tuone kama utaifanya. Mimi ndio mtoto wa bosi Nilam.
Sitaki, lakini mbona unizishe hivyo? Hey! Kijana, kwa hiyo kazi iliyokuleta ndo hiyo? Eh?
Sio mimi.
Sio wewe. Mira. Mwanangu, kitu gani unafanya?
Hamna.
Unajua kabisa wewe una vijidudu. Unataka kumuua na huyo? Umeua wangapi? Kwa nini unataka kumuua, si ndio?
Hapana dada.
Alafu umevaaje hiyo nguo hivyo? Haya ndani, pumbavu, potea. Unavaaje nguo hivyo? Yaani babako nimevaa kiheshima lakini wewe unaniaibisha. Nani kijana? Wewe. Kijana. Hii ndio kazi iliyokuleta.
Mimi ananifo.
Pumbavu! Anakuforce kitu gani? Yaani unataka kuingia chooni kumpiga mwanangu, si ndio?
Mimi sikutaka kumzagamua.
Hawakutaka eh? Sasa kijana, wewe unataka kuishi, unataka kufa?
Nataka niishi.
Unataka uishi? Unajua anaumwa nini?
Ah ah.
Haujui eh? Sasa kuwa makini, siku nyingine utakuja kufa. Potea! Pumbavu! Nyoko wewe.